YURHAM Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHAM Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
Ikhwata al-imani wal-islami, shukrani za dhati anastahiki zaidi kuliko mwingine yoyote kuhimidiwa na kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimfikie, zimmiminikie, zimteremkie, zimbubujukie kwa wingi kiongozi wetu, kipenzi chetu, bwana wetu, kielelezo chema kwetu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii leo insha Allahu taala, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu, napenda tumzungumzie mwanamke katika ndoa na sababu zilizopelekea kuizungumzia jinsia hii adhimu yenye sharafu yake katika mujtamai wa Kiislamu ni kwa sababu ya kudorora kimaadili katika jamii ya kileo. Jamii imeoza, tanisamehe. Jamii imeharibika, jamii imesambaratika, jamii iko ICU, jamii imejawa na tenda belua, jamii imejawa na kibil mithali, mienendo, tabia, desturi za watoto wanaokuwa na kulelewa hazipendezi. Hii ni kwa sababu huyu mwanamke, huyu mke, huyu mama, bado wanaume, bado waume, bado mabwana hawajamtambua na wala hawajamfahamu. Kudorora kwa maadili ya watoto na ndoa na malezi kwa ujumla, wengi wa watu wanamlaumu mwanamke, wengi wa watu wanamlaumu mke, wengi wa watu wanamlaumu mama, lakini hakikatul umuri, anayebeba lawama, anayebeba mzigo, anayebeba dhamana, mlaumiwa wa kwanza kabla mwingine yeyote yule ni mume ama bwana katika ndoa. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana, kiasi cha kwamba ajabu hii ya mwanamke kimaumbile inafikia kiwango hivi sasa inaleta ubabaishaji mkubwa katika usimamizi wa nyumba nyingi za kindoa na wanandoa. Kwanza kabisa, sisi waume tunapaswa tufahamu fika ya kwamba mtu wa kutujenga sisi ama mtu wa kutubomoa sisi wa kwanza katika maisha yetu ni mwanamke. Na ukimwona mwanamume katika maisha ametusua, ametoboa, kwa lugha ya kileo ameupanchi, yuko vizuri, basi tambua pambizoni mwake pana mwanamke Aliyesimama wima na imara na aliyojawa na uthubutu wa aina yake. Ndio mmoja wa wise men akasema, behind every successful man there must be a woman. Pambizoni mwa mume aliyefaulu maishani, basi lazima awe ni mwanamke. Wa biaksihi, ni vivyo hivyo kinyume yake mwanamume aliyesambaratika maishani, basi tambua pambizoni mwake pana mwanamume, pana mwanamke. Na hili Waislamu utakubaliana nami, kwa sababu sababu ya wanadamu kushushwa kutoka kwa rehema za Allah subhana, siye mwingine aliyesababisha. Kwa bahati mbaya ni mama yetu Hawa, kwa sababu Iblis sheitani ana wepesi wa kumfikia mwanamke zaidi ya mwanamume. An-nisa hubbat shaitan, wanawake ni vipenzi, ni vipendezo, ni vipendekezi vya shetani. Ndio maana akaambiwa Adam, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Wa qulna, na tukasema, Allah subhanahu kajipatia ishara ya wingi na ni mmoja, ni ismu ta'dhim. Ewe Adam na mke wako, ishi na mke wako peponi na kuleni munavyovitaka, lakini kwa sharti moja, nyi wawili, wala taqraba hadhihi shajarata, na wala musikurubie huu mti, fatakuna min adh-dhalimin, mutakuwa ni miongoni mwa waliozidhulumu nafsi zao. Kisha ikawaje? Ibilisi hakumfuata Adamu? Hapana. Fazallahuma shaitanu anha, na akampambisha, akawapambisha wawili hao shetani, anha, kupitia Hawa. Yalitokea ya kutokea. Hivi sasa tuko chini tunapiga msoto kwanza ndio tuweke chakula mezani. Mwanamke. Kwa hiyo mwanamke, tumefeli sisi wanaume jumla juu ya jumla, siku hizi tumeanguka, na muniruhusu niseme hakika tumefeli, tumefeli tena pakubwa, kwa sababu tunawekeza kutafuta pesa, ngwenje, sarafu na maisha, tunakosa kuwekeza kwenye maadili ya wake zetu, ambayo ndio kivuli kikubwa cha maadili ya watoto wetu. Yaani hivi sasa inafikia kiwango mpaka mwanamke anajipiga kifua kabisa ya kuwa mimi mume wangu hakung'uti, nimemweka hapa, nimemshika mpini, mume wangu akung'utu, athubutu aone. Siku moja nilikwenda kwenye buchari moja ya Mwandoni, nitaibana jina, nimeenda kununua nyama, kapata mwanamke mmoja amevaa nikabu vizuri kabisa, kajihifadhi vizuri, yani hafidhatun qanitatun taibatun abidatun lilghaibi bima hafidha Allah, madhari yake mashallah tabarakallah. Baada ya hapo kaingia mwanamke mwingine, basi akamwona mwenzake, sahiba za siku mzuri, jamani umpotea, pole. Akamwambia, pole kwa lipi? Tupata habari kuwa mume wako kaongeza mke wa pili. Akasema nini? Subutu ajaribu, atakufa. Atakufa. Akasema hivi, kisha aliponiangalia mimi nikamtupa jicho. Basi akaangalia kando na haya, huyu anajimakini vipi? Kwa mumewe hawezi kuongeza mke wa pili, atakufa. Kwa sababu yale masuli yale ya kifamilia, majukumu yale ya kindoa Kuwa yeye mwanamke kupenda kwa mume ama kutopenda, yeye ndiye anayeendesha nyumba. Na hapa ndipo wanaume tulipoteleza pakubwa sana. Basi munisikilize vizuri, niwaambieni kitu. Hutengenezwa na anayemtengeneza mwanamke ni mwanamume. Mume ndiye anayemtengeneza mke. Ndio maana imekuja aya ya urujula. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, waume ni walezi wa wanawake. Waume ni wasimamizi, waume ni walezi, waume ni waangalizi, waume ni wasahihishaji, waume, waume, waume. Sasa wengi tunaanguka hapa. Umeenda kumchumbia mwanamke, unataka muoa. Wanawake wana tabia siku hizi, unapokwenda kumchumbia, unataka kumuoa, huwa anachelewesha, anaichelewesha ndoa, na anayemwambia aicheleweshe ndoa ni mamake, ili kwanza wapate kukujua wewe ni mwanamume wa aina gani. Wanaanzia hapo. Mwanamume ameumbwa na pupa ya jambo zaidi kumliko mwanamke, na mwanamume akipenda huwa anapenda 100%. Mapenzi ya mwanamume yanaanza 100%. Mapenzi ya mwanamke yanaanza 1%. Kwa hiyo ukimpenda mwanamke, mwanamume ukafanya maamuzi ya kwenda kumposa, una haja ya kumuoa, wewe una mapenzi 100%. Yule mwanamke anapopokea ombi kwao nyumbani la posa, basi ufahamu fika ya kwamba anaanza, akili yake inaanza kujenga mapenzi kwa 100%. Sasa inapanda 1, 2, 3, inapanda hivyo. Ndio maana mwanamume akiamua kuacha huwa ni mara moja, kwa sababu zile 100% zinaposhuka zinashuka yani kwa mkupuo hivi. Lakini mwanamke akiamua kukuacha ajivue, anachukua muda mwingi sana, sababu zile asilimia zake zilipanda systematic. Asilimia za mapenzi ya mwanamume zimepanda baghtatan, ghafla, na ndiyo maumbile yalivyo. Sasa wewe kidume, wewe unataka, unasumbua, unasumbua, unatuma ujumbe, unapiga simu hazishikwi, unaingia WhatsApp kwa kubloki, unapagawa, unachanganyikiwa, unajua huyu huyu hajaiva mama huyu huyu ndiye mwanangu huyu, huyu kabisa, huyu hasira zake ziko hivi, huyu kabisa. Anaanza kukusomea hapo sasa, kwenda pale na majojoho yako, hata naangalia kando, kidume ni hiki. Na mapema yuko mama ana watoto 7. Nafanya semina siku hiyo nikastaajabu, na mimi shehe, mume wangu kabla hajazungumza tayari nishajua anasema nini. Sisi wanaume tuna invest mapenzi. When I see you I cry, and when I miss you I die. Yeye mwanamke ana invest kukuchunguza, anakudadisi, anasoma saikolojia yako, anasoma udhubutu wako, anasoma nguvu yako, anasoma uwezo wako. Wewe like a bird in the air, wherever I walk I see you everywhere. Sasa mnaingia katika ndoa, yeye amekusoma na kujua. Wewe mke wako humjui. Humjui mke wako, humjui. Sasa ndivyo anavyokutandika anavyotaka.
Ndivyo anavyokupiga anavyotaka, ndivyo anavyokuelekeza anavyotaka, kwa sababu tayari ameshakuweka wapi? Ameshakuweka hapa. Kwa hiyo jukumu la mwanamume, unapaswa wakati wa transition, marhala ya uchumba, unapaswa na wewe upate fursa ya kumsoma mke wako mtarajiwa, saikolojia yake na tabia yake. Na wanawake wote dunia nzima wanafanana kwenye tabia, wanafanana wote, awe mzungu awe Mwafrika awe Muhindi, umpendaye, wanafanana. Niwapigie mfano. Wakati wa uchumba, mwanamke unataka kumwoa, unaweza mtumia ujumbe kumsalimia. Ule ujumbe si hata hajauona ule ujumbe kauona kitambo, lakini atakaa siku mbili haja kujibu. Sasa kidume huko unapepesuka, lakini mapenzi yako yako asilimia ngapi? 100. Unahangaika, inakuwaje? Ashamwaga mchuzi nini huyu? Ndio anataki tena nini huyu? Kumbe ile yeye ndiye anakuvuta, anakutia kwenye anga zake. Wanaume wa siku hizi hawawekezi kwenye maadili. Mshairi mmoja anasema, wa idha dhalla alkhuluqu dhalla kulli shay, na inapopotea, inapoharibika tabia, kumeharibika kila kitu. Mwanamke yoyote yuko tayari kumsikiliza, kumtii, kumfuata mwanamume mwenye urujula. Wamombo wanajiita masculinity. Mwanamume mwenye uwezo wa kusema ndio mbele ya mkewe, na mwanamume mwenye uwezo wa kusema hapana mbele ya mkewe na akasimama. Wangapi wanaweza? Siwacheki. Mwanamke mmoja siku aliulizwa, vipi? Naambieni, pana harusi kesho, ruhusa utapewa. Sema, mimi mwenyewe wasiombi ruhusa. Hata nitafuta yeye tu. Yaani mwanamke haombi ruhusa, atamtafuta yeye mwenyewe tu. Na kupigia nitaambia mimi niko harusini, nitaonana baadaye, kisha atanyamaza tu. Ipo siku moja, mmoja wa walimu wa kidini, ni mudhiri wa madrasa Kisauni hii, katuma wanafunzi wake wende wakaombe sufuria kwa jirani. Nisikilizeni vizuri Waislamu. Basi wanafunzi wakatoka wakaenda kuomba sufuria kwa jirani, wakampata mzee pale, baba kakaa kwenye kibaraza. Kumwambia mzee, salamu alaykum. Salam, tuomba sufuria, ustadhi fulani anatutuma. Akamwambia sawa, chukueni hizo. Sasa wanafunzi wakawa wamechukua sufuria wanatoka, wakasikia sauti kutoka ndani, Nani kawaambia mchukue sufuria zangu? Mama anasema, nani kawaambia? Mama akatoka, akamwangalia, akamwambia, nani? Mzee. Mzee, kwani zake sufuria? Zirudisheni pale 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 mlipozitoa, zirudisheni hapo hapo. Sasa anashangaa wanafunzi wanarudi madrasa hawana nini? Wana sufuria. Vipi? Anasema zile sufuria baba tumemuomba, mama akatukataza. Basi kwa ni watoto sasa, akamwambia basi rudini mkamuombe mama. Wakarudi. Hodi, salamu alaykum. Mama fulani, labbaik. Tuomba sufuria. Twaeni. Mnaiona hiyo? Twaeni. Baba liko pale duvule limekaa tu. Kisurububu mzee kakaa tu pale duvule. Heshima inapotoka katika ndoa, mkeo kukuheshimu umekwisha. Kushnei wanasema waenti, umekwisha mtu wangu. Manake mapenzi ya mke Kwa mumewe ni heshima, na heshima hii kaitia mizani ya asujud. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala law kuntu amiran li ahadin an yasjuda ahada la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Na lau ningemwamrisha mtu, ningemwamrisha yeyote yule amsujudie mwingine, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Ni maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qimatul ihtiram, level ya heshima ambayo siku hizi imepotea. Mke yuko nyumbani na watoto, baba anakuja ambia, haya bonzo hilo laja, baba yenu bonzo, mulipokee baba yenu dudu vule hilo, jini hilo, shetani bilisi mkubwa, haya mkampokee mzee wenu. Watoto wa kike wanakuja mlangoni wanampokea baba yao, dudu vule ibilisi mkubwa, kisha wanamtikia baba, asalamu alaykum baba. Heshima hakuna. Nani anasababisha? Kidume wewe. Mkeo anafanya makosa, ukiwa nje unapasua kifua, atanitambua huyu leo, atanitambua huyu leo, kata shingo, atanitambua huyu leo. Mwanamke ana sauti saba. Mwanamke ana sauti ya kuombea pesa, ana sauti ya kuombea ruhusa ya kutoka. Mwanamke ana sauti saba. Lawama iko kwetu sisi waume, kwa sababu tumezembea kwenye kumtengeneza huyu mwanamke, ambaye kumtengeneza mwanamke kunahitaji uthubutu, kunahitaji maarifa, kunahitaji elimu. Na mambo yote haya Mwenyezi Mungu Subhana kamtunuku nao mwanamume. Hakuna mwanamume ambaye kwamba hana uwezo, hana uthubutu, hana maarifa, ila ni kwa sababu ya kuzembea kwetu sisi ndipo tulipofikishwa hivi sasa. Na lao tutakuwa makini, tufungue macho ya moyo kabla ya macho ya kawaida, tusahihishe panapostahiki, basi miaka ya mbele sijui kutakuwaje. Pale ofisini wengi wenu mnapajua, wakati mwingine mimi hutoka kuchelewa saa moja, saa 1:30 kulingana na ule uzito wa kazi usiku. Wanaotembea barabarani usiku siku hizi wengi ni watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Miaka 20 iliyopita wazee wetu wenye busara walikuwa wakiwaambia watoto wa kike, kuweni makini na vijana wanaotaka kuwaoa wa kiume. Lakini enzi zetu hizi za 2025 na mfano wake, wazee wetu wenye busara wanawaambia watoto wa kiume wawe makini sana kwa watoto wa kike wanaochagua kuwaoa. Unapoona jamii uhuru anaopata mtoto wa kike na uharibifu anaopata mtoto wa kike hivi sasa, binti wa kike miaka 16, 17, 10, akishavunja ungo tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, usimhesabu tena. Sio wote, lakini wengi. Kwa nini? Kwa sababu ya utepetevu wa maadili. Nani mlaumiwa? Mama? Hapana, baba. Sababu baba ameshindwa kumwekeza mama kwenye maadili. Mama ni mwanamke ambaye kwamba ni chuo cha malezi. Mmoja sahibul hikma anasema, al-ummu madrasatun in ista'dadtaha in a'dadtaha faqad a'dadta shayban tayyiban bil a'raqi. Mama ni chuo, mama ni mwalimu wa walimu.
Mama ni shekhe mmoja mkubwa mno ambaye hapandi kwenye mimbar. Ukimwandaa huyu mama, umeandaa jamii nzima. Kwa hiyo vidume wenzangu, poleni sana. Leo mmenyeshewa sana, naona vile mlivyo wanyonge, mtaniwia radhi sana. Lakini lazima tusimame kama waume. Lazima tuwe na uthubutu katika majumba yetu. Tukisema yes ni yes, tukisema no ni no. Manake mwanamke anaendeshwa na hisia, lakini mwanamume anaendeshwa na maarifa. Tunapoyanajisi maarifa yetu, tukakubali hisia za wanawake majumbani zitawale, tumekwisha. Na wala hii haimpunguzii mwanamke heshima, na wala hii haimpunguzii mwanamke thamani yake. Hapana, thamani ya mwanamke iko pale pale, lakini ni mwanamume kukosa kuijua thamani na uwezo wa mwanamke na kumwandaa, ndio yametukuta yaliyotukuta hivi sasa. Yuko mwanamume mmoja alikuja ofisini kuomba, shekhe nisaidie mimi, shekhe nisaidie, ataniua. Kidume anasema, shekhe ataniua mke wangu, analia, shekhe nisaidie mke wangu ataniua. Vipi? Anambia, mke wangu ataniua, ataniua mke wangu. Mimi kanifanya televisheni yeye remote, akifinya ongeza sauti pap, sauti inaongezeka. Change channel pap, channel inabadilika. Anambia shekhe nisaidie, mimi nimeisha. Kidume. Naambia ni hatari, si hatari hiyo? Hatari. Kwa nini? Kwa sababu tunawekeza kwenye mimi bana sinampatia pesa, kwani kuna shida gani? Haitoshi. Mkeo kumpa kula, kumvisha haitoshi. Hujafanya kitu hapo. Wekeza mkeo kwenye maadili. Hakikisha mke wako anaswali. Hakikisha anajistiri mke wako. Hakikisha anaongea maneno mazuri mke wako. Na akifanya kosa mke wako msahihishe. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahama wake zake, sio kwa mwezi mmoja, miezi, anawahama wote, mpaka wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam wanafanya kikao cha dharura, wanajikuna kichwa. Tufanyaje sisi bana? Hii hali gani hii sasa? Wanashauriana pale, wanakwenda kwenye msikiti wa Mtume kuomba wamuone. Anaambia msubiri kwanza, tunaona siku fulani. Anaakhirisha. Basi tusamee mume wetu, tusamee, rudi, tusamee. Anabembelezwa. Wewe leo ukipiga simu, mke wangu mimi nitachelewa. Ah, mume wangu hata usijali, lala huko huko, hamna shida. Baba. Jamani. Kwa sababu ukiwa katika nyumba wewe nkambe ya upo, usipokuwa katika nyumba kambe ya upo, tofauti hakuna. Sijakwambia uwe simba eti utoke hapa uende gym, shekhe kweli shekhe leo anitujaza. Sijakwambia hivyo, hapana. Mume dhaifu umpige mke wake masumbwi, mume dhaifu. Mume mwenye nguvu umsahihisha mke wake kwa vitendo. Kwa kukosea adabu unamwambia, anakataa unamhama malazi, anakutaka kimwili unamkataa, bajeti ya chakula unapunguza. Naam, allowance za unakata kata zile allowance za ziada ziada. Ajue kweli jamaa akakasirika huko. Akitaka msamaha, akirudi kwenye laini unarudisha vyote vile. Ndio hivi tunaendelea hivyo. Mkeo anakutukana, anakuomba dola, unampa. Hey, mke wangu. Pumbavu mume wangu, anipatie pesa. Hey, yes mke wangu. Hey, baba kidume kweli. Ahbabi alkiram, tuna kazi. Tuna kazi. Yuko bwana mmoja nikimalizia sababu ya muda, Kisauni sokoni pale. Kakaa na mke wake na watoto kwa muda. Jua kuwa mwanamke katika maumbile ya kitabia ya wanawake wote, mwanamke anawekeza nguvu zake sasa, sio baadaye. Wanawake sio jinsia ya kuwaza future sana. Mwanamke anawaza sasa.
Madamu anapata kwenye kivuli, anaramba asali, yeye karidhika. Lakini mwanamume huwa anafikiria future, na ndiyo urujula. Mume akamwambia mke wangu, jamani, mtoto wa fulani teja, mtoto wa fulani teja, mtoto wa fulani jambazi, na hao wote wanatuzunguka. Mimi alhamdulillah, mke wangu hata mmoja hakuna hata anayevuta shisha. Lakini hii ni hatari, mke wangu, tuhame hapa. Ah, tuhame twende wapi? Ah, jamani, mambo gani? Ah, sisi hatuhami bana, tushawazoea hapa hapa, wanangu wanzoea. Watoto wake na mama wote wakasaidi upande mmoja, na hapa ndipo wanaume wengi wanashindwa. Mama akawakusanya wote upande wake. Peke yako unasimama, ndiyo urujula. Mwanamume anaumia peke yake, mwanamume anafurahi peke yake. Ikiwa utaogopa kuumia peke yako kwa sababu watoto wameenda upande wa mama, umekwisha. Watakufanya mboga na kitoweo wote, watakuchanganya, umeisha. Mume kauza nyumba bila kuwaambia, kapewa mwezi mmoja, kajenga nyumba nyingine Bamburi. Kawaita wote, bana, mimi nyumba nishauza, tuna mwezi mmoja tu hapa. Ah, mambo gani sasa sisi hatuendi huko, tutakaa hapa hapa. Kawaambia sawa, kaeni. Miaka 15 iliyopita mume huyo kakaa mwaka mzima, bado wao washikilia pale pale, rent wanalipa, sababu ana watoto wakubwa ambao wana kazi, rent analipa. Kidume kashikilia kule kule. Unaweza mwaka mzima wewe? Unaweza kidume? Ndio huo urujula. Unasema yes ni yes, no ni no. Kashikilia mwaka mzima, wamehama kule wote, wamefuata baba yao na mama. After 15 years, mama siku hiyo anampigia magoti mume wake, anamshukuru huku analia. Sema kweli mume wangu mtusaidia wewe. Ah, nisamehe sana nilikukosea. Baada ya miaka 15 unaona kuwa nafikiria leo, kesho wafikirii. Kwa hiyo vidume wenzangu, tuamkeni, ni mengi ya kuzungumza lakini muda uturuhusu. Tuamkeni, tuwekeni urujula, uthubutu wetu kama wanaume, tuwekeni. Sisi ndio walaumiwa. Imekuja aya arrijalu qawwamuna ala nisa, haijabadilika na katu haitobadilika. Hakuna siku utasikia annisau qawwamati ala rijal, hakuna, haiwezi. Nashasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lan yufliha qaumun wallahum rahum ra'ata. Katu neno lan, wananahu wanasema ni harfu nafi wa nasbin wa istiqbala, ni herufi ambayo kwamba fiili, kitendo kinachokuja mbele hakibadiliki kwa hali zote. Hata mkeo akiwa na senti kukuliko hawezi kutawala nyumba. Hata mkeo akasoma mpaka no school ahead hawezi kutawala.
YURHAM Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.